Kuja anakuja kuchukua nafasi ya nani pale? Kwa sababu kesho najua kuna watu ambao wanasubiri kuona tu ile namba 6 pale.
Yeah, of course, jezi namba 6 ni moja kati ya jezi ambayo imekuwa ni brandi kubwa sana. Na kwenye soka la Tanzania unapotaja jezi namba 6, mchezaji wa kwanza ambaye anakumbukwa ni Feisal Salum. Kitu ambacho kwangu mimi ni kizuri sana kwa Feisal kuweza kutengeneza brand ya namna hiyo. Wachezaji wengi sana Tanzania wamevaa jezi namba 6, lakini haija trend kama Feisal vile ambavyo anavyovaa inavyomtambulisha jezi namba 6. Unajua ni rahisi sana kuvaa baadhi ya jezi ukawa iconic. Kwa mfano ukivaa jezi namba 50, namba 40 na ngapi, lakini sio namba 1 mpaka namba 11, kwa sababu soka la zamani mastaa wote ndio walikuwa wanavaa hizo jezi. Namba 2 utakuta mchezaji bora namba 2, namba 6 utamkuta mchezaji bora namba 6, namba 10 the same pia. Kwa hiyo kwa miaka ya karibuni Feisal ametengeneza hiyo brand ya jezi namba 6, lakini jezi nyingine ambao wachezaji wametengeneza hiyo brand, kwa mfano jezi namba 17. Kwa ligi ya Tanzania ukipost jezi namba 17 unamaanisha Clatous Chota Chama. Lakini jezi nyingine iliyowahi kutambulishwa ni jezi namba 16. Zamani kwa kikosi cha Yanga alikuwa anamtambulisha mtu kama Mrisho Ngassa. Jezi kama namba 23 ilikuwa anamtambulisha Nadir Haroub Cannavaro, 27 Msuva. Kwa hiyo ni jezi chache ambazo zimewahi kujitambulisha na utambulisho wa mtu husika. Kwa hiyo siku na trend ya jezi namba 6 ilianza muda mrefu tangu tu Feisal alipoondoka Yanga. Dirisha linalofuata zili trend nyingi, akaja akapewa Skudu Makudubela, lakini kwenye kikosi cha Simba alipewa Fabrice Luamba Ngoma, ambao taarifa zilikuwa zinasema ameibwa. Yani Yanga ndio alitaka kumtambulisha Fabrice Luamba Ngoma, Simba wakaenda kumuiba.
Simba wakawahi.
Kwa hiyo ikawa ina trendi. Dirisha iliyopita Yanga akamtambulisha jezi nambari 6 Musa Barakonte, naye hakufanya vizuri kutokana na vile ambavyo ipo. Msimu huu amesema jezi nambari 6, mara akapewa Ngoma pia, anaitwa Fred Duva Ngoma, lakini bado taarifa kwa Yanga bado zina trend, haijajulikana sana, lakini kwenye kikosi cha Simba bado jezi namba 6 haina mtu. Wanaweza akawa katika waliokuja akakabidhiwa rasmi jezi namba 6 au na vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo jezi namba 6 imekuwa trend kubwa. Tukija kwenye siku yenyewe ya kesho, unajua Simba Day ni siku ya maonesho.
Kweli.
Kwa wachezaji sana sana wanakuja kuonesha ufundi. Ufundi nikimaanisha kwenye swala la kuchezea mpira, the way ambavyo unaweza kupiga pasi, mbinu sio sana. Wachezaji, watu mashabiki wengi ambao wanaenda siku ya kesho wategemee wachezaji kuonesha ufundi wao. Lakini siku ya mbinu wasubiri siku ya tarehe 14. Hiyo ndio siku ambayo unaona mchezaji gani mzuri kimbinu na kocha gani mzuri kwa mbinu. Kwa hiyo ni siku ambayo nawapa nafasi Simba kushinda mchezo wenyewe, lakini ni mchezo ambao watu wasiende pale kutegemea kwamba kila mchezaji ataonesha kile kilicho bora kwake. Nimeona pia taarifa ya mtu kama Neo Maema kurejea kwenye kikosi. Kwangu mimi ni moja kati ya viungo bora kwa Simba aliyokuwa anacheza msimu uliopita. Anapokuwepo Neo Maema uwanjani, unaona timu imechangamka. Na nilikuwa najiuliza kwamba Simba wamesajili viungo wengi sana namba 10 kwenda juu. Namba 8 na namba 6 yupo Nation pamoja na Kagoma. Lakini namba 8 mzuri ni nani? Swali ambalo nilikuwa najiuliza. Ino Luemba anaweza akacheza kwenye hilo eneo, lakini unapompata Neo Maema ni mchezaji ambaye akimbii kwa spidi kubwa, lakini anafanya timu isogee. Yaani mchezaji ambaye mtulivu, anaweza kuchezesha timu kutoka chini. Kwa hiyo naamini ni siku nzuri ya kwenda kuitazama na vitu vingi ambavyo tutaendelea kushuhudia.
Asante.
Zipo ama zipo? Mimi nimepita leo mtaani kule nimeziona.
Bwana Dimoso, swali lako zuri sana, asante. Jezi feki mtaani zipo na ushahidi ni kwamba katika senta ambazo Jeruti anazo senta zaidi ya 23 nchi nzima, kuna senta zaidi ya 7 ambazo huwa zinaripoti kwangu kwa mabalozi ambao tumewaweka. Wameripoti juu ya upatikanaji wa jezi feki. Senta ya Katoro kwa balozi ambaye aliyopo pale shabiki la CAF na senta ya Geita pia zimeripotiwa kukamatwa kwa jezi feki na tayari wameshafikishwa kwenye mikono ya dola na sheria inafuata mkondo wake. Lakini senta iliyopo Kilimanjaro kwa ambaye anaisimamia GB 64 kama balozi wa kule imeripotiwa siku ya leo ukamataji wa jezi feki umekamatwa pia na makamanda wa mkoa wa Kilimanjaro, wamesaidia operation hiyo, na tunashukuru makamanda wa jeshi la polisi wamekuwa wakitusaidia kusapoti kupiga vita vikali uuzaji huu na usambazaji wa jezi feki nchini ambao umekuwa ukiumiza wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa. Lakini kuna senta kama Tunduma ambayo inasimamiwa na mchungaji wa Simba, na kuna senta kama ya Mbeya mjini ambayo balozi wake ni Mandala.
Pia wamekamata, wamefanya operation kubwa leo, wamekamata zaidi ya maduka mawili yakiwa na jezi feki nyingi zikiuzwa katika maeneo yao. Kwa wote hawa tumewafikisha kwa vyombo vya dola ili sheria iweze kufuata mkondo wake, na pengine watu waweze kuona kuna haja ya kuacha sasa hii tabia mbaya na huu mchezo mchafu wa kutengeneza jezi feki. Maana yake ni wafanyabiashara wa gizani hao ambao kazi yao ni kukwepa kodi ya serikali, na kukwepa kodi ya serikali maana yake nchi haiwezi kuendelea.
Okay. Sawa bwana.